Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, tukiwa tunaendelea na halakati zetu katika darsa zetu ndogo ndogo ambazo tunakwenda kupeana mawili matatu yanayohusu mwezi mtukufu wa Ramadhan biidhnillahi tabaraka wa taala, nikueleze ndugu yangu kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, asaumu jihadu linnafsi wa taqwiyatu lilirada wa muqawamatu lishaitani walhawa. Bila shaka saumu hii ambayo masiku machache tukiwa hai na salama tutaingia katika saumu. Saumu jihadun linnafsi, saumu ni jihadi ya nafsi ya kila mmoja katika sisi wanadamu. Lakini kadhalika wa taqwiyatul irada, kadhalika saumu ni moja katika kitu ambacho lau kama mwanadamu atachukua fursa ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, ina nafasi bora ya kutengeneza vema akili yake na maarifa yake na uelewa kuwa katika hali iliyokuwa bora. Wa muqawamatu lishaitani walhawa, lakini kadhalika saumu ina nafasi bora kabisa ya kuweza kupambana na matatizo ya kishetani na hata matamanio ya nafsi. Iwapo mwanadamu atakuwa amefunga, biidhnillahi tabaraka wa taala, atakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kupambana na hali hizo biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa hali namna hiyo tunasema asaumu wal jins. Je, kuna mahusiano gani baina ya saumu na viungo vya siri vya mwanadamu? Hili nataka nilielekeze kwa ufasaha na ili kila mmoja biidhnillah aone fursa bora kabisa ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na bila shaka tuone faida na neema kubwa tunazokuja kuzipata biidhnillahi tabaraka wa taala. Hivyo basi tunasema min almuakkadi anna sauma yanqus min raghbati aljinsiyati inda aldhukuri walinath, katika jambo ambalo lilofanyiwa tafiti na likatiliwa mkazo ya kwamba saumu imeonekana ni moja katika jambo ambalo lina uwezo mkubwa mno wa kuweza kupunguza kiasi cha matamanio ya mwanamume na ina nafasi kubwa ya kuweza kupunguza kiwango cha matamanio ya mwanamke. Saumu imeonekana ina nafasi bora kabisa na ina uwezo mkubwa kabisa wa kuweza kupunguza kiwango cha matamanio kwa hawa watu wawili ambaye ni mwanamke pamoja na mwanamume. Na haya mambo yamesemwa vile vile na mmoja katika ulama ghairi almuslimin, katika wanavyoni wasio wa Kiislamu ambao anaitwa Tola Stawi. Huyu bwana anasema, ameelezea ashara Tola Stawi ila anna alalaqata alwathiqata baina alshab'i walsharaha min jihatin wa baina alshabqi waljins. Ameelezea kwamba kuna mahusiano makubwa mno yaliyofahamika baina ya viungo vya siri vya mwanadamu, baina ya kushiba. Mwanadamu anapokuwa ameshiba, kuna mahusiano makubwa sana sana ya kuvifanya viungo vya siri vya mwanadamu kuwa na njaa iliyokuwa kali mno. Lakini kadhalika na imeonekana mwanadamu anapokuwa na njaa, imeonekana viungo vya siri vya huyu mwanadamu kwa tafiti zilizofanyika zimebaini ya kwamba viungo hivi vinakuwa vimeshiba na havitamani tena kupata chakula katika hali ya namna hiyo. Na ndio maana katika mazingira kama haya tunasema wanasaha bisawm. Ndio maana utamuona mwanachuoni huyu ambaye si wa Kiislamu akatoa nasaha watu wafunge. Lengo la msingi ni nini? Lisaitarati ala raghbati aljinsiyati zaida, kwa sababu ya kupambana na matamanio yaliyo katika mwili wa mwanadamu yaliyozidi. Basi iwapo kama wewe unataka kuwa mcha Mungu, usiingie katika sala la zinaa, basi kuwa ni mtu mwenye kufanya saumu biidhnillahi Wa taala. Wa min huna nastati'u an nara biwuduhin alhikmata min qawlihi tabaraka wa taala, min qawli sallallahu alayhi wasallama. Na kutokana na haya tunaweza kupata na kufahamu hikma ya maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama indama nasaha shababa alladhina la yastati'una ziwaja an yulji'u ila siyami raithama yatawaffara lahum dhalik, akiwaeleza vijana ambao hawana uwezo wa kupata mahri, hawana uwezo wa kuwa na uwezo wa kuweza kuwamiliki wake. Mtume sallallahu alaihi wasallama akatoa nasaha kwa vijana hao wakimbilie katika sala zima la saumu kwa ajili ya kukatakata matamanio ambayo waliokuwa nayo. Na haya ameyasema kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad pale aliposema, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj faman lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Na ndipo akasema Bwana Mtume Muhammad, enyi mkusanyiko wa vijana, man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, yoyote yule ambaye atakayepata uwezo wa kuweza kutoa mahari na kummiliki mke, huyo inatakiwa aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, kwani kufanya hivyo kunamfanya mwanadamu akafumba macho, maana yake asijikute anaingia katika masala ya maasia. Lakini kadhalika faman lam yastati', yoyote yule ambaye hawezi kummiliki mke, nini afanye ili asijikute anaingia katika masala ya maasia? Anasema fa alayhi bisawm, basi ni vizuri mwanadamu ambaye hana uwezo wa kummiliki mke, basi huyo afanye saum, kwa maana afunge. Kwa nini afunge? Fa innahu lahu wijaa, hakika huyo mwanadamu pindi anapokuwa anafunga, basi bila shaka hii ni kinga itakayomzuia yeye kujikuta ni mtu ambaye anaingia katika maasi ya uzinifu na mfano wa hayo. Kwa hivyo ndio maana utaona mwezi wa Ramadhani wazinifu wengi wanaacha uzinifu wao. Na mimi nikwambie ndugu yangu, iwapo kama utafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, bila shaka wewe utakuwa katika neema kubwa. Na mimi nikwambie kufanya mema na mambo yaliokuwa bora ndiyo mpango mzima biidhnillahi tabaraka wa taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.